Assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Leo nazungumzia nyota ya ng'ombe na sifa zake. Nyota ya ng'ombe ni nyota ya pili kwenye mlolongo wa nyota 12. Nyota hii sayari yake ni Venus, sayari ambayo inahusu pesa, mali, mahusiano na ushirikiano. Nyota ya ng'ombe ni nyota inayohusu pesa, mali na vitu vya thamani. Watu wa nyota ya ng'ombe wanapenda kukusanya na kumiliki vitu vya thamani kubwa katika maisha yao. Hivyo wanatumia nguvu kubwa kuhakikisha wanapata pesa na mali katika maisha yao. Kumbuka, nyota ya ng'ombe kundi lake ni kundi la udongo, hivyo wanatamani mafanikio ya dunia kuliko kitu chochote. Watu wa ng'ombe wanafanya mambo yao taratibu taratibu sana, sio watu wenye haraka katika kazi zao. Hii inawafanya wafanye kazi zao kwa ufanisi mkubwa. Watu wa ng'ombe wakianzisha jambo huwa wanataka walikamilishe, japokuwa wapo slow katika utekelezaji. Kutokana na kuwa taratibu katika kazi zao, wanaonekana ni wavivu sana wakiwa kwenye kundi kubwa la watu. Watu wa ng'ombe wanapenda vitu vya thamani katika maisha yao. Wanapenda kula vizuri, wanapenda kunywa vizuri, wanapenda kuvaa nguo kubwa nzuri, wanapenda nyumba nzuri, wanapenda wawe na gari zuri. Nyota ya ng'ombe sehemu yake ya mwili ni kwenye shingo. Hivyo watu wa ng'ombe hisia zao zipo shingoni. Lakini pia wana sauti nzuri, inawafanya wafanye vizuri kwenye sanaa mbalimbali hususan music. Watu wa ng'ombe wanaweza wakapata pesa nyingi kupitia kazi za sonara, kuuza furniture, kuuza maziwa ya ng'ombe, kufuga ng'ombe, kuuza matunda na kuuza vifaa vya chooni. Watu wa ng'ombe wanapenda maua, hivyo wanaweza wakapata pesa nyingi kupitia biashara ya maua au kutunza maua. Sote tunajua ng'ombe amekuwa anatumika kama kifaa cha kulimia, hivyo watu wa ng'ombe wanafanya vizuri kwenye kilimo. Watu wa ng'ombe pia ni watunzaji wazuri wa bustani, hivyo wanaweza wakapata pesa nyingi kupitia utunzaji wa bustani. Nyota ya ng'ombe ni nyota inayohusu pesa, mali na vitu vya thamani, hivyo watu wake wakiamua kufanya kazi, swala la kupata pesa sio gumu kwao. Leo hii tuishie hapa. Msisahau kusubscribe channel hii ili kupata posti zangu zijazo, kwani yajayo yanafurahisha. Asanteni kwa kunisikiliza.